Is unacceptable and indefensible.
We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the election of 2027. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate?
We will not be extending credit to SHA. We have already proven that SHA is a bad borrower and a bad debtor. When you are being conned by someone, you must draw the line at being conned.
MCAs demand to get all the tenders for irregular recruitment of their relatives. And when the county executive does not meet those demands, his officials are threatened with impeachment.
Yeye alitumia pesa yenu akafungua baa kubwa sana huko Webuye.
Ni saa 3 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote ulipo mpenzi msikilizaji, hujambo na karibu kwa habari za Busia border Radio Kiutendeti. Jina langu ni Collins Imito. Wakulima wa kahawa kaunti ndogo ya Cheptais eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wameshauriwa kupeleka mazao yao katika vyama vya ushirika vinavyopatikana eneo hilo. Chifu wa lokesheni ya Chesikaki Morris Wetala amesema kupeleka kahawa katika vyama vya ushirika eneo hilo kutainua uchumi wa taifa hili na kutoa onyo kali kwa wanaoendesha biashara ya zao hilo kwenye taifa jirani la Uganda.
Kahawa ile wananunua korokoro moja ambayo ni kilo 4 inapatia mkulima wa eneo hili shilingi 360 kulinganisha na ile 250 inayotoka kwa wale ambao wanatoka Uganda, ni kiwango cha chini sana. So nataka niwaambie wananchi wangu na niwahamasishe kwamba kahawa hii tupeleke kwa society zetu za hapa katika eneo hili ili tukuze uchumi wa hapa. Na pia nataka niwatahadharishe pia wale ambao wananunua kahawa hasa wanaotoka Uganda na wale wanajiita brokers wa eneo hili ambao ni wananchi wetu, kwamba kama serikali hatutaruhusu.
Aidha, Wetala ameongeza kuwa msako wa pombe haramu, watoto kutoenda shule pamoja na wahusika katika visa vya mimba za mapema utaendelea.
Sisi tukiwa asasi za usalama tukishirikiana na polisi, ofisi ya chief na nyumba kumi na village elders, tunaanza msako wa kuangamiza pombe na mihadarati katika sehemu hii yetu. Hatutaruhusu watoto kukaa nyumbani na hasa watoto ambao hawaendi shule. Tutakuwa tunatembea kwa maboma haya, kwa vijiji hizi, ili tuhakikishe kila mtoto amepata elimu, kila mmoja afanye sehemu yake kulingana na malezi ya hawa watoto. Na kama iwapo tutapata kisa chochote kile cha mimba ya mapema, lazima sheria ichukuliwe na mtu ambaye anahusika akapate kupata adabu kulingana na sheria ya Kenya hii.
Ni taarifa ya habari tuliyoandaliwa na mwanahabari wetu Apiton Mbasi. Shukran za dhati kwa kina cha taarifa hiyo, Apiton Mbasi.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Huku watahiniwa wakijiandaa kwenye mitihani ya kitaifa, wazazi wameombwa kuwapa mazingira mema ya kudurusu vitabu vyao na kujiepusha na mambo ambayo huenda yakaathiri matokeo ya wanao. Haya ni kwa mujibu wa kaimu chifu wa kata ya Sitiho, eneo bunge la Webuye Magharibi, Amos Wanyonyi. Amesema kuwa watahiniwa hao wa mitihani ya kitaifa ya mwaka huu wanapaswa kupewa mazingira matulivu yatakayowawezesha kudurusu vitabu vyao vyema na kuweza kuafikia malengo yao maishani.
Na mzazi nataka nimwambie kwamba huenda hajakuwa vizuri na mwanafunzi wake. Wakati huu ni mashauri tu, wakae nao wawashauri, wawaambie kwamba haya ni maisha yao ya kesho ambayo itawasaidia wengine kuenda university ama college. Kwa hivyo wakati huu asikuwe mkali kwa mwanafunzi, wakati huu wakae na wao vizuri. Kama kuna malumbano, ugomvi kwa boma, wapunguze ili mtoto asikuwe na stress, afikirie kutorokea kwa shangazi ama kwa mjomba, bali akae atulie kwa boma, na mwisho akitoka kwa boma akienda kufanya mtihani apate baraka kutoka kwa mzazi wake, akimwambia nikutakia mazuri.
Chifu huyo hata hivyo amewaonya wale ambao huandaa hafla mbalimbali za burudani vijijini ikiwemo disco matanga, akisema hafla hizo huenda zikawachanganya watahiniwa wakati huu muhimu, huku pia akiwataka walimu wakuu kuzingatia agizo la serikali la kupigwa marufuku kwa hafla zozote zile katika shule hasa muhula huu wa tatu.
Sisi tukiwa asasi za usalama tukishirikiana na polisi, ofisi ya chief na nyumba kumi na village elders, tunaanza msako wa kuangamiza pombe na mihadarati katika sehemu hii yetu. Hatutaruhusu watoto kukaa nyumbani, na hasa watoto ambao hawaendi shule. Tutakuwa tunatembea kwa maboma haya, kwa vijiji hizi, ili tuhakikishe kila mtoto amepata elimu, kila mmoja afanye sehemu yake kulingana na malezi ya hawa watoto. Na kama iwapo tutapata kisa chochote kile cha mimba ya mapema, lazima sheria ichukuliwe na mtu ambaye anahusika akapate kupata adabu kulingana na sheria ya Kenya hii.
Taarifa hiyo tuliandaliwa kiukamilifu na mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa. Shukran Jeremiah Wekesa kwa kina cha taarifa hiyo.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Hali ya huduma ya matibabu inatarajiwa kuimarika katika eneo la Webuye na viunga vyake katika wadi ya Maraka kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki baada ya serikali ya kaunti kwa ushirikiano na mwakilishi wa wadi hiyo Ali Machani Mutoka kuanzisha zahanati katika soko la Catholic mjini Webuye ili kupunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya Webuye. Kuanzishwa kwa zahanati hiyo katika soko ya Jumapili ya Catholic Market imepongezwa na wakazi wa eneo hilo ambao wamehoji kuwa itapunguza mwendo mrefu wanaotembea kutafuta matibabu na kutaka kuharakishwa ili wananchi wapate matibabu.
Furahia sana kitendo hiki ambacho mheshimiwa ametupigania, ametuletea mobile clinic hapa Catholic Market. Tuna watu wengi ambao walikuwa na safari nyingi ya kutembea ili wapate matibabu, lakini sasa tutakuwa tu rahisi kufikia matibabu, na hiyo itakuwa heko sana kwa watu wetu bila kuchoka.
Ni tunajua tukishirikiana pamoja na mheshimiwa na wale wote stakeholders ambapo wamechaguliwa kuanzisha taasisi hii pamoja na wengine ambapo wamechaguliwa kuleta huduma karibu na wananchi hapa mtaa wa Maraka, tutashuhudia mabadiliko mazuri sana kuhusiana na matibabu.
Tuko na furaha kubwa sana kwa mheshimiwa kwa kuweza kujaribu na kuweza walikuwa huwa wanaiangalia tu, wanaangalia hii tangu mheshimiwa alete hii container kulete hii usaidizi ya afya hapa karibu. Hii itakaa kama senta na mambo na afya sio lazima tu na ngeni peke yao, na tena vizuri iko kwa highway, itasaidia watu wengi sana. Kwa hivyo tumefurahi na tunaambia watu wetu wa community waweze kuja kusupport na itasaidia watu wote.
Aidha, mhudumu wa afya wa zahanati hiyo Geoffrey Matanda Maloba amehoji kuwa zahanati hiyo itatoa huduma muhimu hasa chanjo ya watoto, huku msimamizi wa kijiji cha Nang'eni kwenye serikali ya kaunti ya Bungoma Andrew Simiyu Wekesa akipongeza ushirikiano baina ya mwakilishi na serikali ya kaunti, akidai ujio wa zahanati hiyo kando na huduma itabuni nafasi za kazi.
Dispensary inaanza kama level 2. Tunajua itapeana usaidizi sana kwa community around, na tuko pamoja kufanya kazi wote tukiwa na mheshimiwa na CHPs na ward administrators wote. Tunaomba kuwa hospitali hii iweze kukua kubwa, iweze kuendelea, na tutakuwa tunapeana services zote, watoto kuchanjwa, wamama wakiwamo, na zingine zote ambazo tutaanzisha.
Na tunashukuru Mheshimiwa Ali Machani Mutoka, MCA wa Maraka Ward, wakicombine na gavana wetu mpendwa Gavana Lusaka kwa kuleta maendeleo hapa mashinani, kwa vile inaonyesha kwamba devolution iko kwa ground. Kwa hivyo hii mobile clinic ya Catholic tulikuwa tumeingoja sana, hata wakaaji wa hapa walikuwa wanaulizia sana, walikuwa na hamu, na hii ni kama mtoto amezaliwa hapa. Kwa hivyo mtu unakuwa mzima kiafya, ndio maendeleo ifanyike. Kwa hivyo nataka kushukuru county government kwa hii devolution ya kwa health kutuletea hii container mobile clinic ifanye kazi. Kwa hivyo in future ikiexpand, employment pia itapatikana, pia wenye wako nyumbani na wametrain medical watakuwa employed hapa.
Kwa hivyo it's like killing two birds with one stone. Watu wanatibiwa na huku pia employment inacreatiwa.
Mwakilishi wa wadi hiyo Ali Machani Mutoka amehoji kuwa ametenga shilingi milioni 1 kwa ajili ya zahanati hiyo na itakuwa muhimu kuwahudumia watu wengi hasa kutokana na ajali za mara kwa mara kwenye barabara hiyo, akitaka serikali kuhakikisha masuala ya kutoa fedha ili zahanati hiyo iboreshwe kwa wakati.
Na ni hospitali ambayo iko na kila kitu ndani, so tumengojea tu hao wakuja waifungue ili iweze kuhudumia watu. On Sunday population yenye imeua hapa ni mingi sana, na pia iko kwa highway kutoka Mombasa kuenda mpaka Kampala, it's on the highway. So kuna hapa hii itasaidia sababu ni taasisi ya kiserikali, na ikiwa ya kiserikali ita attract government funding na pika mwaka kama pesa haijatumika. Project nyingi zikichelewa, tukume sana timu yake ikuje ifanye assessment haraka, fast track procurement kabla ya December, watu wao wanapata huduma yao iwe full fledged dispensary na kila kitu iwe ndani.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA imerekebisha sera ya ununuzi na uagizaji bidhaa kutoka mataifa ya kigeni kutokana na utata wa kupokea cheti cha asili kwa bidhaa zote zinazoingizwa kutoka nje. Kulingana na sera mpya inayopendekezwa na KRA, baadhi ya bidhaa zinazoingia humu nchini haitahitaji cheti hicho. Badala yake, wafanyabiashara wakihitajika kupokezwa hati mbadala za kiwango cha chini. Hata hivyo, wataalamu wanashikilia kwamba hitaji hili bado linakinzana na sheria za biashara za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Kenya ilitia sahihi mkataba wa maelewano ya pamoja.
A certificate of origin is a formal international document that is used to certify where goods or a specific consignment originated from. This requirement is definitely in conflict with the principal legislation, the East African Community Customs Management Act. And we foresee this requirement being challenged. For the importer who is importing consignment not listed under the goods exempted for this requirement, it means that come 1st of October, you still have to obtain proof of origin. We understand that the authority is trying to cure the issue of misdeclaration. A certificate of origin will not cure the issue of misdeclaration. If the authority needed to cure that, then they'll be more stringent on issues of tariff declaration and verification of the imports coming to the country.
Unaendelea kusikiliza habari za Busia border Radio ukiwa nami Collins Imito.
Kwa habari za kina za Busia County, sikiza BB Radio, Busia Border FM.
Na kwenye rubaa ya kimataifa ni kwamba zaidi ya kampuni 150 za ndani na nje ya Israeli zimeshutumiwa na kamishna ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa kwa husika na kile anachosema umoja huo kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu ndani ya Palestina. Mkuu wa kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amezikosoa kampuni zinazofaidika na uhalifu wa kivita kwenye ardhi za Palestina. Umoja wa Mataifa ulitangaza siku ya Ijumaa Septemba 26 orodha ya kampuni 158 kutoka mataifa 11 ambazo zimekuwa zikiendesha shughuli zao ndani ya ardhi za Wapalestina. Wakati huu mashambulizi ya Israeli yakiendelea Gaza na Ukingo wa Magharibi, mkuu wa kamishna ya haki za binadamu ya umoja huo Volker Turk alilaani kile alichosema ni uhalifu wa kivita Gaza na sera ya makazi ya walowezi wa Kiyahudi kwenye Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel. Nyingi ya kampuni hizo zina makao yake ndani ya Israel, lakini pia zenye makao yake kuu nchini Canada, China, Ufaransa, Ujerumani, Luxembourg, Uholanzi, Ureno, Uhispania, Uingereza na Marekani. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa mjini Geneva ilizitaka kampuni hizo kuchukuliwa hatua mwafaka kushughulikia athari za ushiriki wao kwenye uvunjaji wa haki za kibinadamu, ikiwemo kulipa fidia na kutoa ushirikiano kwenye uchunguzi dhidi yao. Idara inayohusika na ulinzi wa raia kwenye ukanda wa Gaza ilisema kuwa watu 22 waliuawa siku ya Ijumaa Wakiwemo 11 kwenye jiji la Gaza, huku taarifa ya jeshi la Israeli ikisema kuwa kikosi chake cha anga kimeshambuliwa maeneo zaidi 140 kwenye ukanda huo.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha habari za Busia Border Radio Kiutendeti awamu ya saa 3. Awamu ya saa 4 nitarejea na muhtasari zaidi. Jina langu ni Collins Imito.
Mwisho wa habari za Busia Boda.
Rocky, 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 Rocky Driving School.